Tuliwatoa nje mje, tuliwatoa nje, yani tuliwatoa ndani mje nje, kwa sababu nyewe ni wambea. Hizi kamera zenu hazina friji, yani hazigandishi.
Yaani kwamba kuna mambo mnayajadili si hatutakiwi kuyajua.
Friji lenu bovu. Yale ilikuwa ni mambo ya kifamilia, kikao cha kifamilia.
Hatutakiwi kuyajue.
Ndio maana tukasema hawa mapaparazi wakae nje kwanza, watu wache kwanza, sababu jambo la kisimba kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu ya Simba kwa zaidi ya miaka 5 10 ijayo na miaka 20 ijayo. Kwa lazima tuna seriousness, tuna serious kwa kiasi fulani kubwa kuliko ambavyo unatarajia. Ndio maana tukaambia jamani, kaeni kidogo kando ili wana Simba kama kupigana vibao tupigane wenyewe wana familia, kama ni kulumbana tulumbane wenyewe familia.
Mkirusha viti mnarusha wenyewe ndani kwa ndani.
Yeah, wenyewe kwa ndani kwa ndani, ili yale ambayo tumeyazungumza yabaki kuishia ndani. Kikubwa ni kwamba tulikuwa tumekwenda kupitisha kujadili rasimu ambayo ilikuwa imependekezwa ya maboresho ya katiba ya Simba ambayo ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti Kita, wakili Kita kwa ajili ya maboresho ya katiba ya Simba inayokuja, ambayo kimsingi tukipitisha hiyo katiba ndio itaruhusu transformation kufikia ukomo au kufikia mwisho, na Simba Sports Club itakuwa imegawanyika maeneo mawili kwa engo ya mwekezaji na engo ya wanachama wa asilimia 51 ambao ndio sisi hapa. Ibara zote sita, ibara sita ambazo zimekuja kufanyia marekebisho zilikuwa na mapungufu kidogo kidogo. Moja ambayo iko na mapungufu ni ibara ya 19 kipengele cha kwanza cha pili ambacho kidogo ndio kina ukakasi, ambacho wanachama kwa nguvu moja hapa tumeweza kukipitia vizuri, tumekiexhaust vizuri, tumekiexplore vizuri, tumekitathmini vizuri, tukaona kwamba hiki kipengele kinapaswa kisiwepo hivi, ambacho kinasema kwamba mkutano mkuu kama huu, mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Simba pamoja na uchaguzi mkuu huo unawakilishwa na viongozi kutoka tawi, maana yake mwenyekiti na viongozi kutoka ngazi ya wilaya na mkoa, jambo ambalo watu wote zaidi ya asilimia 95 tumeweza kulipinga vikali, kwa sababu hii ni haki yetu katiba.
Mwakilishwe.
Hii ndio inatupa nguvu ya kuwa mwanachama wa klabu ya Simba. Yaani kushiriki mikutano mikubwa kama hii ya kimaamuzi, mikutano ya kumchagua mwenyekiti Mangungu kwa mfano na viongozi wengine wa klabu ya Simba ambao wanaunda chombo cha juu cha maamuzi, bodi ya kurugenzi, ndio inatupa fahari sisi Dr. Mohamed Hamisi hapa na ndugu yangu mwenyekiti hapa Hija kutoka Kibondo, tuwe na power ya kuwa na wanachama wa Simba. Sasa unataka power hiyo kutunyang'anya, umpelekee nani? Tutakuwa na fahari ya miko na kadi ya kuwa na kadi ya wanachama kama Simba? Jibu ni hapana. Kwa hiyo tumepiga kwa nguvu zote na tumeshukuru Mungu. Kikao hiki kimeenda vizuri na mwenyekiti na viongozi wote pale juu high table wameweza kutukubalia kwamba kwa hilo, kwa sababu hamlitaki na katiba hii ni ya kwenu wanachama, sisi hatuna hiana, tumekubali kwamba kuanzia sasa mkutano mkuu wowote ule wa klabu ya wanachama wa uchaguzi, uwe mkutano wa maboresho yoyote, mkutano mkuu wa klabu ya Simba utahudhuriwa na wanachama wote wa klabu ya Simba wanaotoka maeneo yote. Ndio maana mtu kama Kija anakuwa na furaha kwamba mimi mwanachama nipo Kibondo naongoza tawi la Kibondo, nitapata fursa ya kuhudhuria mkutano mkuu mkubwa kama huu, kwa sababu hakuna kuwakilishwa tena. Ndio jambo la msingi ambalo tulikuwa tunadiscuss huko na limetupa faraja kama sisi, na ile nguvu moja leo tumeishi kwa vitendo. Kwa kweli nashukuru Mungu.
Inakupeni taswira gani kule mnapo mnaelekea baada ya hii kupitisha rasimu kwenda kuwa katiba mpya?
Inatupa taswira nzuri kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Unajua tumetoka mbali, mchakato huu ulianza toka mwaka 2018, miaka 6 iliyopita tumechakata na sisi wenyewe, mimi nilikuwepo hapa wakati tunapitia mchakato huu. Leo tunakwenda kufikia mwisho. Kwa hapa hii ibara ya 19 kipengele cha kwanza cha pili inakwenda kunyofolewa na kuingiza hiyo kuruhusu wanachama kuendelea. Ibara nyingine ambayo kuna shida iliyofanywa marekebisho ambayo tumefurahia ni kuondoa ukomo wa wanachama. Kwa katiba iliyopo ya klabu ya Simba, ukomo wa chama, idadi ya wanachama ilikuwa ni 50,000 tu, kuruhusu kuingiza. Sasa milango imefunguliwa. Klabu ya Simba hata kama ikiwa wanachama bilioni 50, ruksa. Kuanzia leo milango ya wanachama kusajiliwa kuwa na kadi za wanachama wa klabu ya Simba umefunguliwa rasmi. Taratibu zitapangwa na mwenyekiti na klabu ya Simba. Wanachama watakuwa wanahitaji kadi za Simba, watakuwa wanataka kuwa wanachama wa Simba hai, wataanza kusajiliwa upya na klabu ya Simba itaanza kupokea wanachama upya. Tofauti na hapo awali ilikuwa ifaje, imefungwa kwa sababu ya huu mchakato wa transformation. Kwa hiyo ndugu yangu hapa Hija amesafiri kilomita 1500 kutoka wilaya ya Kibondo kuja kuifuata timu yake, kuja kuifuata mkutano huu mkuu. Maana yake ni watu ambao wanatakiwa kuthaminiwa. Watu kama hawa ni watu wa kupongezwa, ni watu ambao kujivunia kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Wanachama, kuna wanachama yuko pale Tandika, kuna wanachama yuko Mbagala, kuna wanachama yupo Kinondoni, kuna wanachama yuko Simba. Ameshindwa kuhudhuria mkutano huu mkubwa wa kimaamuzi, mkutano ambao unatoa projection na taswira ya klabu yetu na kwenda wapi. Mkutano ambao ni very potential kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Lakini kuna mtu ameshindwa kutoka hapo kuja hapa, nauli shilingi 1000 ya daladala au 500 au pikipiki shilingi 3000. Huyu katoka Kigoma, wilaya ya Kibondo, pale wilaya ya Kibondo mjini, ndio mwenyekiti wa tawi Mr. Hija. Kasafiri nauli kutoka Kibondo mpaka hapa 100,000 na ushe mpaka unafika hapa, jana njiani milima ya bonde yapitia, sio naelewa vizuri, ameweza kufika. Lakini kuna wanachama wako hapa wameshindwa kuja kuna jambo muhimu kama hili, wana kadi. Kwa hiyo hii tunatoa wito kwamba watu wapiganie timu kwa jasho na damu.
Wasikubali Simba ikatetereka, na wao wapo. Wanachama ndio ni mali ya klabu hii ya Simba, na klabu hii ya Simba sisi wanachama ndio ni klabu yetu, na sisi ndio wanachama wenyewe. Kwa hiyo kama usipopigania klabu yako kwa vitendo, utapigania klabu yako unasubiri ikosee ndio uanze kulalamika. Timiza wajibu wako, then viongozi wa Simba utatimiza kile ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo binafsi tunafarijika kufikia mpaka hapa, na mchakato wa mabadiliko unakwenda kufika mwisho, na klabu ya Simba inakwenda kuwa klabu ya mfano Afrika Mashariki na Kati. Kwa haya maendeleo ambayo tulikuwa tunayaota kwa jirani, tulikuwa tunasikia kwa vilabu vingine, sasa tutakwenda kuyaishi kwa vitendo, kwa sababu mwongozo na mifumo sahihi ya klabu ya Simba tumeipata leo.
Kwa namna ambavyo wakati mkutano unaendelea ulikuwa unapitia pitia mtandaoni huko, umeona kama vile pale kwenye hotuba ya CEO watu wanajadili pale kwenye mafanikio ya Simba, ngao ya jamii, ngao ya jamii, WhatsApp, si tumeingia WhatsApp na nini nini.
Yes, nilikuwa napitia mtandaoni. Yeah.
Hii baada ya kuiona umesikiaje?
Yaani unapozungumzia mafanikio, huyu brother wangu ana kampuni. Unapozungumzia mafanikio, mafanikio sio kwamba tu kwamba lazima upate uachieve kile ambacho unaweza ukafikiria kupata bilioni 1, lakini usipate bilioni 1 ukaja kuachieve milioni 40. Nao pia ni success. Watu wanachohoji ni ngao ya jamii. Msimu haujaisha, mkutano huu umekuja general meeting umekuja katikati ya msimu. Kwa lazima tu initiate kile ambacho tunacho kwa sasa hivi. Mafanikio ambayo tumepata ni ngao ya jamii tupata Tanga kwa wanaume, ngao ya jamii tupata Chamazi kwa nani? Kwa wanawake. Lazima tukiseme. Lakini mafanikio mengine ni pamoja na klabu ya Simba. Sisi mashabiki wa Simba kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Tuzo ambayo ilikuwa recognized na FIFA na CAF ni achievement kubwa sana. Utaka nikwambie nimechukua ubingwa wa ligi kuu wakati ligi kuu haijafika mwisho. Utaka nikwambie nimechukua CAF Champions League wakati ndio kwanza tunagombania kuingia robo finali. Kwa lazima tu initiate kile ambacho tunachokiishi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hawa wasubiri mwisho wa msimu. Mwakani pia utakuwa na mkutano mwingine waje kutuuliza, mbona hamjachukua kombe la ligi? Mbona hamjafika mbali kimataifa? Mbona hamjachukua FA? Kama tukichukua tutaingiza kwenye orodha ya mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini right now this time around tuna hicho ambacho tunacho, ngao ya jamii tunayo. Kuwa na hiyo tuzo ya mashabiki bora wa Afrika tunayo. Utaka tusiseme?
Lazima mseme.
Ndio klabu pekee Afrika ukanda huu wa CECAFA inaongoza kwa wafuasi wengi mitandao ya kijamii. Sio mafanikio hayo?
Ni mafanikio.
Brand yetu ya Simba inakwenda mileage. Hata wadhamini tunawapata hizi endorsement mbalimbali ni kwa sababu tuko wengi. Wakiangalia Simba Instagram inaongoza milioni 6, karibia milioni 6. Instagram, Facebook, kule X, Twitter, YouTube tunaongoza subscribers. Unafikiri mwekezaji akiamua kuja kuweka hela yake, anaona kabisa hapa ni sehemu sahihi ya kuwekeza, kwa sababu kuna fan base ambayo wanayo. Nikilaunch product yangu na hii klabu nitauza, au klabu yangu au kampuni yangu itakwenda mileage. Hayo ni mafanikio.
Watu wanajadili fedha zenu za nani zaidi kwenda kujenga fence ya uwanja Bunju kule.
Ni kweli tumeelezewa hapa zile hela ambazo tulizochanga zaidi ya milioni 200 na ushe zilikuwa na kujenga ule uzio, na ukipiga mimi najenga nyumba, unaelewa? Mimi najenga Bunju. Fence yangu tu ambayo nimejenga milioni 35, unaelewa vizuri?
Nataka uke karibu na uwanja timu.
Milioni 35 ni fence ya kawaida. Je, ile fence kubwa ya hekari 24 utatumia shilingi ngapi?
Eka 24. 24.
Ni a lot of money. Kama hujawahi kujenga, unaweza kufikiri ni mazingaombo. Sio mazingaombo. Ujenzi wa Dar es Salaam uko juu, unafahamika, material product kuanzia tofali, mchanga unafahamika. Tofali pale Bunju la block linauza shilingi 1100.
Sawa.
Sasa ili hekari 24,000, hekari 24 itosha kujenga uzio, nafikiri tofali ngapi? Zaidi ya tofali 70,000 au 80, sio vizuri?
Nyingi sana. Alafu bado simenti nondo nini.
Azidisha hiyo milioni 200 haijafika. Kwa hiyo binafsi hela za wanachama sijarika, na mimi ni mmoja wapo ambao nilitoa shilingi 55,000 kuchangia, kwa hiyo hazijarika, zimetumika ipasavyo. Kikubwa tuwaamini viongozi wetu. Fikiria leo bajeti imepanda, ilikuwa bilioni 25.
Ilikuwa bilioni 15, tunakwenda kwenye bilioni 25.
25. Huoni kama ni faraja kubwa sana hiyo, bilioni 25 kutoka kwenye bilioni 15. Unazuri. Maana yake kama tutakuwa na bajeti kubwa ndio nguzo rahisi ya kuendesha klabu kwenye misingi sahihi. Kwanza tutapata wachezaji wenye quality hali ya juu, kwa sababu mchezaji leo hii ukimtaka labda Arsenal kutoka pale Wydad Casablanca atakwambia nataka bilioni 1. Kama una bajeti kubwa utamchukua. Huwezi kushindana na Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na matimu makubwa kama hauna pesa. Bajeti ya Wydad ya Mamelodi ya Al saizi dola milioni 40, bilioni 96. Bajeti yao bilioni 96 kwa mwaka huu. Simba bilioni 25. Hao ndio majanti wakubwa Afrika. Kwa bajeti kimflate, manake wachezaji wetu watapata mishahara kwa wakati, kambi nzuri, watasafiri vizuri, watalala pazuri, watakula vizuri na mambo mengine ya organization ya klabu yatasonga mbele na hatimaye ile kombe la Afrika tutachukua vitendo.
Shukrani.